So let's hear from the wife.
Naam, tukisalia na taarifa hiyo hiyo ni kwamba hatimaye mwanaharakati Boniface Mwangi ameachiliwa huru. Awali waziri mwandamizi Musalia Mudavadi aliarifu meza yetu ya habari kwamba ameachiliwa huru baada ya kuwapo kwa mazungumzo kati ya Kenya na Tanzania mapema leo.
We have been engaging through diplomatic channels, and we've engaged with the Tanzanian authorities, including very early today. And the information I have is that he has been released. So we believe that in good time there'll be communication, including from himself, after he has found an opportunity to talk. So I'm confident and I've been assured that he has been released. I'm not talking anymore about his release being imminent. I'm talking of it having been done.
Mchanganuzi wa masuala ya kimataifa Profesa Peter Kagwanja amemkosoa rais wa